Ni vita bora.
Labda timu ambayo iko tofauti na yeye, alalala, akiwa karibu anaweza kutia ngumi ya uso kwa maneno ambayo anatuma hapo, akia Mungu nao karibu, ngumi ya uso unapata. Kwa hiyo mimi nataka nitoe rai jamani, huu ni ushabiki.
Nataka upite, nataka apite kushoto jamani.
Sipiti, nitakaa hapa hapa.
Mimi nakuhitaji sana, wala usijali, usiondoke.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Nataka niseme tu kwamba jamani, ushabiki kama uwezo ushabiki, kaa pembeni, waachie kina Mr.
Ushabiki na nusu.
Kusuti wenyewe ndo wanaoweza.
Yes, yes.
Kina nani wale?
Mohamed Hussein Mohamed Mape,
Mzee wetu wa Moshi yule nani yule?
Sudi Shija,
Acha Sudi Shija, kuna mwingine.
Mzee Zube,
Acha Mzee Zuberi.
Moshi nani huyo, Pako D Pako Daiza,
Yuko anajiitaga mvule wa ajabu.
Dr. Maguso, mzee wa Mwizinga mikali mikali,
Watu wanauweza sasa kuna mtu mwingine hawezi.
yaani kwa mtu mwingine kaba ile
Yaani akisikia Mwanamisi hapa anatoa taarifa vizuri tu tena kanyooka, anahisi kama vile anaisema Yanga.
wanakuwa na hufai. Bwana sawa. Sasa bwana, jana ndi kulikuwa na mtanange wakati na shoka Namungo dhidi ya Young Africa International. Dakika kwanza bado kabisa za mapema zile.
Ya 13 Kalinyosi akafunga goli.
Yes. Yes, goli la kichwa tamu, wakarudishiwa goli tamu baki leo uwanja ukakaa sawa, mizani ile ikawa inafanya hivi, inashuka na kupanda, kushuka na kupanda mpaka dakika 90.
Dakika 16 wakarudishiwa. Uwanja ukakaa sawa. Tukaanza kuangalia soka la minguvu.
Refa akaongeza dakika 2.
2.
Ndani ya dakika 2 za majeruhi, yaani ndani ya dakika 2 za majeruhi refa akawapa penalti.
Watu wakapata penalty. Sio kuwapa, mlifanya makosa.
Sasa ndio sasa, kwani anatoa penalti ni nani jamani?
Si umefanya kosa.
Ndio, yani hasa nisemaje?
Unajua refali hawezi tu kupiga kipenga akasema jamani penalty, weka mpira hapo.
Yes.
Lazima kuna makosa yamefanyika.
Basi okay. Ndani ya dakika 2 za nyongeza
Kichuya akafanya, akachezewa rafu.
Kichuya akachezewa rafu, refa akawaipa, refa akawapa penati na Mungu Metacha akaipangua ile penati, ikawa tasa, ikawa ni 1-1 jana.
Refa akaweka mpira kati, Metacha akadaka. Ndipo ambapo mpira ulipomalizika na wananchi wakawa wameshinda. Wananchi wakawa wamefurahia kweli kweli.
Utatuambia mchezo wa jana Namungo dhidi ya Yanga, kocha vipi unamwonaje?
Mwamba.
Hamisi mwana Israeli.
Inakuwaje?
Safi, karibu sana kutoka Masai Mpwapwa, karibu katika ufafanuzi wako.
Habari ya Mikocheni, habari ya Mikocheni.
Mikocheni hapa ni njema, karibu Hamisi. Hamisi, pole sana. Tafadhali pia karibu tena kwa 0677028826. Naomba na mimi pia nisome message hapa ili nimtendee haki msikilizaji, nisiache hata moja leo. Kila moja kazungumza la kwake, namna soka inavyokwenda. Dodoma, nikiwakilisha Dodoma Mpunguzi, naitwa Nicolas Sila. Mimi wachezaji wetu jana hawakuwepo kabisa kimchezo kama Faridi na Faita Feitoto, ila ndo matokeo yalivyo. Wenzetu wa Simba mbona huaga wanafungwa, ila muda utakuja kuongea. Acha furahie kama tumecheza nao hao Simba, watokeni tu ovyo. Yanga itabaki juu juu daima, nyuma mwiko. Haya, kwenye laini hii hapa, halo,
Halo kaka.
karibu
Asante. Yaani unaongea na Mr. Kusutia, anapiga simu nikiwa Ndegwe Dodoma.
Mr. Kusutia Ndebwe, Dodoma, Idodoma moja Tanzania. Yanga bado ana historia ya kutokufungwa.
Ni kweli kiukweli, na hata jana tu tumshukuru kipa, kiukweli amefanya jambo la muhimu sana. Lakini pia tu kaka Mihambo tu wazi, timu yetu hebu jitahidi katika hii dirisha dogo, jitahidi usajili mbele, kiukweli mbele bado kabisa kaka. Maana tuwe wazi tu, tusiwe tunaongea vitu kwa kumung'unya maneno. Yaani wajitahidi tu kusajili mbele. Kiukweli nampongeza Metacha sana, Mungu ambariki, na mechi inayokuja tu of course tuombe Mungu tu matokeo yawe chanya, of course tuongoze ligi. Mimi yangu ndo hayo tu kaka. Tumekuwa vibaya watu tunapotoa maoni kiukweli.
Katika laini ya simu yuko msikilizaji hapa. Hello?
Chief.
Chifu ameniachia kijiti, karibu.
Kwa nini jamani, na leo umesema zamu yake jamani?
Majukumu tu, si unajua, karibu.
Naenda kunywa gahawa. Haya.
Ameshindwa kuongea.
Hapo nachonga na Dr. Maguzo aka Mzee wa Mizinga Mikali Topo B mjeshi kati ya langoni. Kwanza nikupongeze tu, juzi umepata goli 7, lakini umecheza na Kibonde, pamoja na kwamba Coastal Union ni timu yangu ya nyumbani kabisa na ni ya kwenu nyumbani pia na wewe. Mi naomba tu bwana Yanga, kwa kweli jana mchezo waliocheza wamecheza vizuri, lakini tu walielemewa sana. Nataka tu niseme siku zote huwa naongeaga ukweli kwamba kweli pale mbele ni pagumu kabisa, kutokana na kwamba mimi sijaona kabisa bado first 11 ya Yanga, kwani kwa sababu naona kuna mchanganyo mchanganyo bado tu. Kinachotakiwa ni kwamba coach inatakiwa aende vizuri, aangalie forward, atengeneze forward inayofaa, maanake mipira mingi inapita pale na inapopita ina maana kwamba pasi zinapigwa lakini hamna mmaliziaji. Kweli hilo ni tatizo kubwa sana, na kuja kupata magoli zaidi ya mawili ni vigumu sana. Mi naongea ukweli, nasema mkweli ni Yanga damu. Basi ndio hivyo, tuombe Mungu labda ataendelea kujirekebisha, ila wachezaji wawe na umoja, pili ndio itasaidia sana. Nikutakie kazi njema, asubuhi njema.
Asante Dr. Maguzo. Haya. Nataka tu nikwambia kwamba mpaka hii leo Azam wanaongoza ligi na wameshinda magoli 18, wamefungwa magoli 5. Yanga wamepata magoli 13, wamefungwa magoli 4. Simba wamefunga magoli 29, wamefungwa magoli 5. Ukweli wa mambo uko hivyo. Katika laini ya simu, halo.
Bwana Hamisi Kajembe.
Karibu.
Halo, Bwana Hamisi Kajembe.
Halo msikilizaji, karibu.
Bwana wewe, mimi nasema kwamba halo.
Unasika vizuri sana ndugu yangu, karibu sana.
Bwana Hamisi.
Ndiyo, tunakusikia vizuri.
Asante sana bwana wewe, mimi nataka niingie moja kwa moja nichangie mada kwamba kuna kila sababu ya Yanga kutengeneza tu pale mbele, kwa sababu kweli jana Yanga, mwanamke wewe mwenyewe umeona mpira umepigwa bwana wewe, umepigwa vizuri, japokuwa tunamtaka Makambo. Yaani nilikuwa namwambia GSM afungue mkoba sasa, amtafute Makambo alipo. Mimi nakwambia mpira huo utakaa vizuri bwana Hamisi, wewe unajisifia juzi umecheza na wachovu wale, halafu ndio unaangalia. Unajua mimi bwana Hamisi nilipoangalia kocha wakati mmecheza na Simba, yaani mimi nasema yaani imeonyesha kabisa Juma Mgunda bwana, halafu ndio huyu aneti huyu anasema yeye eti ndio msaidizi wa kocha wa taifa. Anashauri kitu gani kama timu yake tu yeye mwenyewe inamshinda kiasi hicho? Bwana wewe, hali si mbaya.
Okay, kwa hiyo salamu umezipeleka huko Jangwani, wamlete Makambo.
Moja kwa moja kwenye hata kwa hao wanaowachagua makocha wa taifa wanasema oh, sijui Juma Mgunda awe kocha msaidizi. Yeye mwenyewe timu yake inakula kichapo 3, 8, 7, swala la kawaida. Juzi unajua Bwana Hamisi alichokwenda kuwashauri baada ya kupigwa 5 kipindi cha kwanza, alikwenda kuwashauri tufanyeni kazi ya kupunguza magoli, badala ya 5 zingine punguzeni ziwe 2. Sasa huyu unamwambia leo awe eti msaidizi wa timu ya taifa. Ni vichekesho bwana wewe. Mimi naitwa George Msigwa, napatikana Iringa Mtela, huku niko Makatapola. Naachia laini, lakini Juma Mgunda kwa kweli hebu akafanye kazi nyingine kwa mwili wake ule, ngumi zinamfaa. Asante sana.
Haya, laini iko wazi kwa ajili yako kupitia 0677028826, lakini message yako inasomwa pia kupitia 0676929238. Karibu sana katika laini ya simu yako msikilizaji hapa. Halo?
Halo Damana,
Ndiyo, karibu.
unaongea na Mr. Kipara, niko Sarasara ya Dar es Salaam.
Karibu sana.
Nakushukuru sana, habari za studio?
Salama, karibu.
Asante. Mimi sitaki kujificha, mimi ni mwananchi.
Ndiyo mwananchi.
Vipi, ina maana Simba jana ndoto zao za kumfunga Yanga goli 7 jana ndo zilitimia. Zile ndoto zao za kumfunga Yanga goli 7 jana zilitimia, japo zilichelewa, sio mbaya. Sasa mimi mchango wangu ni kwamba ujue hizi kazi ni kuimba kupokezana. Tuliona bidii ya wanasimba jana. Sasa sisi mechi ijayo na Nigeria watu wake sisi na mambo yetu. Cha kufanya tu wasije wakakasirika wakaanza kutuingizia mambo kwamba jamani uzalendo uzalendo. Tuliona jana shughuli mliokuwa nayo kwa kweli ilikuwa nzuri. Na nina rafiki yangu ni mshabiki wa Simba, hayupo kwenye kamati ya roho mbaya, aliniambia kwamba leo mnapata sare na mechi inayokuja atafungwa. Kwa hiyo nimeanza kuamini kwamba kweli kumbe Simba mlikuwa sehemu yenu jana. Kwa hiyo sawa, ndio kazi ya utani kwamba kumuongea jirani yako mabaya kwamba ni sehemu yenu. Kwa hiyo endeleeni na kazi, wala sio mbaya. Asante.
Haki ya Mungu. Lazima hivi aliambiwa kwamba mtapata sare na kuna mpata sare. Ehe, alafu akamwambia hivi mechi inayokuja mtafungwa. Kwa hiyo nyie endeleeni. Endelee na mambo yenu.
Itoshe kusema kwamba Mwanamisi Kajembe nimemwachia sehemu hii na amefurahi sana kwa sababu ni miongoni mwa siku ambazo alikuwa anatarajia na alikuwa anaitabiria kwamba itakuwa hivyo, lakini kikubwa zaidi ni unajua katika mchezo kila mmoja anavutana na mwenzake, kwa hiyo kuombeana mabaya na nini ni sehemu ya mchezo, kwamba mwenzangu apigwe ili mimi nipae kileleni.
Alafu ni utani wa jadi. Yaani hiyo Simba na Yanga iko enzi na enzi. Kwa mtu anayechukia hajitendei haki.
Enzi na enzi. Naam, sahihi sahihi sahihi.
Yaani mtu ambaye anachukia hajitendei haki.
Sahihi sahihi.
Yaani hiyo ni enzi na enzi toka tumewafahamu.
Kwa hiyo nafikiri kama Mwanamisi anasema tuwe wavumilivu mashabiki na tuvumiliane tu, kwa sababu hata sisi huwaga muda mwingine tunaiombea timu labda ya Simba ipoteze ili tuwe kileleni, Azam wanaiombea Yanga, Simba. Kwa hiyo ni hali ya mchezo.
Sema katika msimamo na magoli leo umepo Yanga.
Nepo Yanga uitaka nikwambiaje sasa?
Ndio. Utaka utuweke sawa, lakini baadaye ukatuingiza kwenye kichaka.
Wana pointi zinatosha, magoli kitu gani? Pointi nimekwambia 25 25 23 19.
Watu wanachukua nani?
Nini?
Wanachukua kombe kwa magoli baba.
Bana, magoli kitu gani? Simba hao okay, basi Simba mnaongoza magoli
Afu wamefungwa tu magoli 5. Nyinyi mmefungwa magoli 4, mna pointi ngapi? Mna magoli mangapi? 9.
9.
Ulikuwa unatudanganya nini sasa hapa?
Kwani magoli yanakusaidia nini?
Magoli muhimu.